Abubakar alikuwa anaitwa Abubakar Siddiq. Kila mmoja alikuwa na sifa yake, lakini utakuja kushangaa kwenye upokezi wa hadithi utakuja kuta Abu Huraira ambaye hakuwa sahibu hasa, huyo sahibu al-ghari alikuwa ni Abubakar Siddiq, lakini mbona hadithi nyingi ya Abi Huraira, Abi Huraira, Abi Huraira, Abi Huraira? Kwa nini ana hadithi nyingi sana? Lakini Abubakar Siddiq naye katajwa kwa mambo mengi sana ambayo maswahaba wengine hawakujaliwa kuyafanya. Kila la kheri wa kwanza namba moja Abubakar Siddiq. Nani kaenda kutembelea wagonjwa? Ana Rasulullah. Nani kawalishiza maskini? Ana Rasulullah. Nani kufanya kila kitu? Abubakar Siddiq. Umar bin Khattab. Yani hawa mpaka tunasema radhiallahu anhu, radhiallahu anhu kila Ijumaa dunia nzima radhiallahu anhu, sio mchezo, alifanya kazi kubwa. Lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Aminu Sirri. Siri zote za mtume zile nyeti za kawaida, kuna mtu alikuwa anazifahamu sana kuliko hata Abubakar Siddiq, kuliko hata Umar bin Khattab. Kwa hiyo hawa wote maswahaba mtume walikuwa wana mambo yao maalum. Hasa na sisi hapa kila mmoja apewe haki yake kwa lile ambalo Mungu amemwezesha nalo. Mimi ninaweza nikasimama hapa na nani hizi miswala kunadi hapa, mwisho yote nikakasirika, nikaambia kama mtaki ondokeni. Lakini naamini Sheikh Alfani atatuwakilisha vizuri. Zoezi hili hatuwezi kuliacha, lakini mchango wetu.